Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, hawa ni wachezaji wa klabu ya soka Simba wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya klabu ya Horoya kutoka nchini Guinea. Na hapa ni kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaweza kuona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka huyo hapo, baada ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa wiki iliyopita katika mashindano ya CAF, ndo huyu anaingia kwenye mazoezi ya klabu ya Simba kuungana na wenzake. Hali kadhalika unamuona kiungo Hassan Dilunga naye baada ya kuwa amerejea kutoka kwenye majeruhi, naye huyo hapo akiwa anasaka magozi la ng'ombe. Ni wachezaji wa klabu ya soka ya Simba hao wakifanya mazoezi mepesi kabla ya kuwavaa Horoya hapo kesho katika uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaweza kuona hali ya hewa ni tulivu kabisa, kijua kinawakawaka, lakini Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye beki ya kushoto hiyo akiwa anaingia kwenye uwanja wa Taifa kwa ajili ya kufanya mazoezi mepesi kabla ya kuivaa Horoya hapo kesho katika mchezo wa tano wa michuano ya League Club Bingwa barani Afrika CAF Champions League. Ikumbukwe Simba wanauhitaji mchezo huo.
Iko kwenye grupu, ila jitahidi unaingia. Ah ah, grupu la.
Simba wanahitaji mchezo huo ili waweze kukata tiketi ya kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, michuano ambayo wamekuwa wakifanya vizuri kwa miaka ya hivi karibuni. Mazoezi yakiendelea. Sadio Kanouté, ukipenda mwite Putin, mzee wa kazi chafu, yeye naye akielekea uwanjani kwa ajili ya kupasha misuli tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao kesho dhidi ya AC Horoya kutoka nchini Guinea. Ni kwamba wapinzani wao Horoya wameshaingia nchini kwa ajili ya kuivaa Simba Sports Club, na huyo ni kiungo wa kimataifa kutoka nchini Mali anaitwa Sadio Kanouté, na wachezaji wengine Kibu Dennis, Beno David Kakolanya, Ismail Sawadogo, Jimson Mwanuke, Captain John Raphael Bocco nao wakiwa pale kwa ajili ya mazoezi mepesi kabla ya kuivaa Horoya hapo kesho. Mchezo huu ni muhimu kwa pande zote mbili kwa sababu Simba wanakuwa wanahitaji alama tatu ili waweze kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele kunako michuano hiyo ya kimataifa, huku Horoya nao wakiwa si haba, nao wakiwa wanaitafuta robo fainali baada ya kuwa wamepotea kwenye ramani kwa muda kidogo. Ambapo mshindi wa mchezo wa kesho ataungana na Raja Casablanca kutoka nchini Morocco ili kuweza kuhitimisha zile nafasi mbili kwa timu ambazo zinafuzu kwenda katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Beno David Kakolanya, nyanda la boli hilo hapo, lakini pia yupo Ali Salim ambaye ni goalkeeper namba 3 wa klabu ya soka ya Simba. Hapa ni magolikipa wamekutana, Nyanda pamoja na Nyanda mwenzake wakiwa wanaingia uwanjani hapo. Jean Baleke mwamba huyu hapa, baada ya kufunga hat-trick dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo uliopita, naye anaingia uwanjani sasa. Mwamba kutoka nchini Kongo, nyota wa kimataifa wa Kongo huyu hapa, ambaye amepita kunako timu kubwa kama TP Mazembe na sasa yupo kwenye timu kubwa nyingine ambayo ni Simba Sports Club. Ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Huyu ndio Jean Baleke mwamba kweli kweli. Jean Baleke akiwa ndio mchezaji kinara kwa ufungaji wa mabao katika mwaka huu 2023 kwa wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania, akiwa amefunga mabao matano mpaka hivi sasa ikiwemo hat-trick dhidi ya Mtibwa Sugar. Jean Baleke mwamba huyo hapa. Na kama ambavyo unaweza kuona nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa zimekuwa vizuri kabisa baada ya kumwagiliwa maji kwa hizi siku mbili tatu, wakati michuano hii ikiwa imesimama, na sasa uwanja unapendeza ready kwa ajili ya mchezo mkubwa wa kimataifa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Horoya kutoka nchini Guinea. Kama ambavyo unaweza kuona Simba wamekusanyika hapo kwa ajili ya Kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dua ya pamoja. Wanamuomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mchezo wao. Naam, ni vizuri kumtanguliza Mungu katika mambo kama haya kwa sababu ukizingatia huu mchezo ni muhimu sana kwa klabu ya Simba. Endapo watashinda basi watajihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii ambao wao wanasema wao ndio wa kimataifa na michuano hii ndio nyumbani kwao. Kauli mbiu ni moja tu, wanakuambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo siku Horoya akija basi ameyakanyaga. Ndivyo ambavyo wanaweza kusema Simba Sports Club.
Utaratibu uliowekwa na CAF.
Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama na Jonas Mkude midfielder boli kutoka nchini Tanzania wakiwa wanapasha misuli sasa. Naona wanamsumbua Hassan Dilunga baada ya kurejea kutoka majeruhi, na huyo ni Aishi Manula.
Kwa mbali unaweza kumuona kikundi kingine cha kwa mbali ambayo ukiangalia wanachokifanya ni na wao pia wanapasha. Na kocha Robertinho alitoa maagizo akae makundi mawili, lakini katikati unamuona Kanouté, unamuona pia Nasoro Kapama, lakini unamuona Jean Baleke Utos, mchezaji ambaye ameendelea kuwa bora kwenye hiyo nafasi, lakini pia unaona, lakini katikati pale kuna Kanouté Inonga Baka, lakini kingine ambacho nakiona hapa kocha wa makipa amewachukua magolikipa wawili, namuona Beno Kakolanya, lakini pia na Salmi sasa lakini Aishi huko anagongeana na wenzake, na nikuibia siri, Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao ball control ni kubwa sana. Kwa hiyo hapa anachokifanya sio kitu cha mzaha hata kidogo. Nataka uone kwa mbali kuna jukwaa ambalo lina mashabiki wachache wa klabu ya Simba. Wale ni mashabiki ama vikundi maalum ambao na wao wamekuja kuchagiza hapa. Wale ndio sehemu ya ile pumzi ya moto watakaovuta Horoya siku ya kesho. Wale ndio watashangilia dakika 90 na huo ndio upande ambao watakaa. Na kizuri ni kwamba pale wataimba na kucheza na kila kitu, na tutapata nafasi ya kuzungumza nao pia, na tujue kwamba leo Simba wana hamasa ya mwisho ama fainali yao ya hamasa kuelekea mchezo wa kesho ni leo, na tumeambiwa maeneo ni Temeke pamoja na Mbagala. Kama ratiba itakuwa haijabadilika, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Tunarudi kwenye stori ya mchezo wa kesho, na hawa ndo wachezaji ambao wamebeba matumaini ya mashabiki wa klabu ya Simba lukuki, ambao wanaamini kesho wanakata tiketi ya kuelekea robo fainali. Kwenye msimu huu Simba, ukweli usiofichika, wamekuwa na panda shuka kwa kiwango fulani. Kwa wakati wanaonea nafasi ya kuingia makundi walicheza vizuri sana, lakini baada ya kuingia kwenye makundi Simba imefunga magoli mawili peke yake, magoli mawili pekee, na magoli yao yote mawili wameyafunga katika mchezo dhidi ya Vipers. Goli la kwanza alifunga Inonga kule nchini Uganda ambako Simba ilibuka na ushindi wa goli 1-0, na goli la pili lilifungwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa ama Lupaso ndogo, lakini mechi pia ilihusisha Vipers ya Uganda. Leo magoli mawili hayo ndivyo alivyo. Na kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika hatua makundi, siri nyingine, Simba amefurusu magoli 4, lakini wao wakiwa wamefunga magoli mawili. Katika hesabu za mchezo wa mpira Simba ana hasi 2, ikiwa na maana kwamba amefunga goli chache na amefungwa goli nyingi. Tunatafuta engo nzuri hapa tuone jinsi ambavyo yanafanyika mazoezi ya kushoot. Simba watazame kwa mbali wakiwa na vibe, wana hamasa, wamechangamka. Hiyo ni ishara 100% wanautaka kwa dhati mchezo wa siku ya Jumamosi na wanataka kuipeleka klabu ya Simba robo fainali. Ninachoweza kukisema ni kwamba kesho Simba akikata tiketi kuelekea robo fainali itakuwa ni historia nyingine imeandikwa ya kuendelea kuingia robo fainali kwa takribani miaka ya hivi karibuni. Klabu ya Simba wameshika alama katika mashindano haya ya vilabu bingwa barani Afrika, na wao kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki wameendelea kuwa vinara wa namna bora ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Maanake watakuwa wameongeza nafasi pia ya kutengeneza faida ya kifedha. Kingine ambacho unatakiwa ukifahamu kwa klabu ya Simba, Katika mashindano haya klabu ya Simba wana mengi makubwa wameshayafanya kwenye mashindano haya. Wameshaweza kuiangusha miamba mingi hapa. Tukumbuke Premier ya.